Yani leo nimevurugwa. Yani nadishi kabisa kuchemka mwili mzima. Yani bosi Msukuma kunidhulumu mimi. Unipi mshahara wangu na kublandia mimi hiyo baa yako imekuwa maarufu. Sawa nafanya kazi kwenye baa yako, lakini mimi ndo nimekuwa nikitengeneza saundi, naimba, naleta burudani, naifanya baa inapendwa. Alafu unipi mshahara wangu? Bosi Msukuma subiri. Yaani nitakuja hata nikuende hata kwa mganga aje akuhamishie hata kishundu akiweke hata kifuani. Haikiwezekana hizo nywele zako ziote hata kwenye nani. Wewe subiri na zile ndevu zake. Yaani mimi kichuguu kabisa, mimi unidhulumu mimi. Na siji tena pale. Na hata kama nikija varangati itakaolianzisha pale. Subiri tu. Yaani mimi nakublandia alafu yani kanivuruga sana. Hafai kabisa yani Msukuma bora angebakia tu kachunga ng'ombe huku. Nakuja huku unaotea maisha afu unanyanyasha wenzio.
Sasa leo nimechoka sana. Maana kumpeleka yule Latifa niende kwa mganga sasa hivi nirudi nyumbani. Yaani inakuwa kama vile yule si ni kijana wa Msukuma yule? Mbona kama ni yeye? Ngoja kwanza. Dereva, zungusha gari urudi, kuna kijana nimemwona kama anamfananisha hivi, yuko pembeni kidogo. Zungusha, ukikaribia nitakwambia usimame.
Yaani Msukuma kunifanyia mimi Msukuma. Yaani tena anakuja huko. Mbona nisogelee? Ishia hapa hapo, usinisogelee. Nani wewe? Kwa nini usiku huu unaninyemelea kimya kimya? Nani wewe? Ishia hapa hapo kabla sijakuvurumua sasa hivi hapa. Tena niisha vurugwa, ishia hapa hapo.
Kijana, ni mimi Boss Roman hapa. Nimekuja kwa amani tu, wala sijaja kwa aina yoyote. Nimekuja kwa amani tu. Kwa hiyo wala hata usiwaze, sijaja kukunyemelea wala kufanyeje. Ni ile tu nilikuwa napita sasa nikaona kwamba ni kijana anayekufahamu, na nakuona kwenye usiku huu umekaa huku peke yako, alafu nimesikia ukimtaja Msukuma Msukuma. Sasa yule ni rafiki yangu, kwa ndo maana nimekuja hapa. Nilikuwa napita tu na gari yangu nimeipaki huko. Nataka nijue vipi tena, mbona huko huku peke yako ukionekana na manunguniko?
Ehe, na wewe ni wale wale tu. Sasa wewe nilikuwa nakuona pia. Ulikuwa unakuja kumuona yule bosi Msukuma, ulikuwa unapenda kuja unakaa naye meza moja pale. Mpaka unakumbuka siku una perform mlikuwa mmekaa meza ya mbele. Sasa wewe na mwenzako, kama ni mwenzako kakutuma kuja sijui kunibembeleza kufanyeje, au kama amekupa pesa yangu basi unipe tu. Lakini sina mjadala wowote na mazoeo yoyote na bosi Msukuma na wote ambao wanamzunguka.
Hapana kijana, mimi sijatumwa na bosi Msukuma. Na wala hivi sasa sijaonana naye, maana toka nimwache kwenye baa yake mimi niliondoka nikaondoka na mambo yangu binafsi. Sasa wakati narudi sasa barabarani hapa ndo nikakuona wewe na nikakuona na kufahamu. Na kingine unavyosema kwamba ni wale wale, kwani ni nini kinaendelea kati ya wewe na Msukuma? Maana nashindwa kuelewa hapo.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba bosi Msukuma hajaja kwako wala hujaongea naye wala hamjawasiliana kivyovyote vile mpaka dakika hii ambavyo unaniona mimi, haujui lolote linaloendelea kabisa, au tu unanichola na wewe unanipanda kichwani. Sije kuwa tu unanichukulia kama vile mandazi mandazi, unaniona kama nyumbu fulani hivi niliyepotea njia. Mimi mwenyewe ni mtata vile vile tu na ni mtabe vile vile tu nikwambie yani.
Sasa kwa namna unavyojibu kuna picha inanijia kichwani, kuna namna ya kutoelewana baina ya wewe pamoja na bosi wako huyo Msukuma. Kijana, mimi nikwambie ukweli, mimi ni shabiki yako mkubwa. Wewe ni miongoni mwa kitu ambacho unanifanyaga nije pale kwenye ile baa ya rafiki yangu ya Msukuma, nije pale kwa ajili ya kupata burudani kama hivyo. Una kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo huenda sasa ikawa hamjaelewana mpaka huko hapa. Naam, nilikuwa nataka nijue ni kipi hicho ambacho hamjaelewana au mmepishana, kwa sababu mimi nilivyosema Msukuma ni rafiki yangu, kwa hiyo hata kimaisha hakuna anachoweza kukimudu mimi nikakishindwa. Kijana, unaweza ukaniambia una shida gani?
Sasa kama ni hivyo basi huenda wewe unaweza ukanisaidia. Sasa mimi na wewe rafiki yako bosi Msukuma amekuwa akininyanyasha, nimekuwa nikiimba lakini hanipatii mshahara, nakuwa nafanya tu kazi. Vile mnavyokuja unasema kwamba mnafuata burudani yangu mimi, basi ile Mimi kwangu haininufaishi kivyovyote, kwa sababu nimekuwa nikifanya vile bila kupokea manufaa aina yoyote ile kutoka kwa huyo rafiki yako Msukuma. Bas, nishajua tatizo. Huyu kijana atanisaidia kwenye mambo yangu fulani hivi. Msukuma umekwisha. Umekwisha Msukuma. Lazima nitumie hii fursa kumnyakua huyo kijana kutoka kwenye mikono yako. Mbona leo ndugu yangu umenileta huku? Maana nilijua labda unaniitia sehemu nzuri kwenye kamgahawa nini, tunaongea huku tunapata mbili tatu tunakula. Maana hapa nina njaa kweli kweli, nimeshatuka nyumbani hata chai bado. Maana ile nyumba ile, ile nyumba ile ni kiwanda tosha. Yaani kama kwenye kiwanda makelele yake yale, yani mavingola manini, maana kuna mitambo kule nyumbani. Hapana kwa kweli. Vipi ndugu yangu, mbona umenileta huku sasa hujanipeleka sehemu tunazokutaniaga zile tupige msosi nini eh?
Yaani unavyoongea kiurahisi kwamba sehemu nzuri tu tunakula tunafanyeje? Hicho chakula tunapewa bure au tunaenda kukichimba jalalani tunaenda kula pale eti? Ndio maana nakwambia we tafuta kazi. Wewe unafikiri mimi hela naenda kuzichimba nani kwenye jalala au unafanyia zinashuka tu nazipokea? Utafute kazi. Na unajua kabisa nyumbani una mizigo miwili mitanange. Alafu mtoto wa kiume huna kazi huko tu una taibu eti oh twende sehemu nzuri tuwe tukutane. Wewe tulia hapa, nimekuita hapa nikupe mchongo na sio mambo ya kula kula. Unawaza kula tu.
Yaani ushaanza mwana kulitafuta wewe. Unalitafuta litafuta paka ulipate. Kwa nini umeona sehemu pa kunipigia hapo kwamba nawaza kula. Sasa nisipowaza kula nifanyeje? Kazi zenyewe unaoza hizi ni za shida. Unanitafutia kazi mwenyewe unaona kabisa mambo yanaenda ndivyo sivyo. Habari unaona kurupuka tu kuniambia yeye. Yaani unakuwa una tofauti na Chiku nilimwacha kule nyumbani. Na wewe ni mtambo wa tatu kwenye ile mitambo miwili unayoiacha kule. Ukiongezeka na ni watatu. Haya, muongea basi haraka haraka usije ukanivuruga hapa. Umenitia nini hapa?
We naye, yaani mtu asichokonoe betri tunataka ulipuke hapa hapa. Na akili zako zenyewe za kuchomelea hizo. Haya, iko hivi. Mimi nimekuita hapa, nimepata mchongo. Kuna mchongo nimeusanukia huko. Kuna kampuni ambalo linavuna tumbaku. Mwenye hilo kampuni ni mtu maarufu, anaitwa Boss Roman. Kwa hiyo ndo nimepata huo mchongo kwamba natafuta wafanyakazi ataka waajiri. Kuna mimi nilivyoona hivi nikasema hapa hapa. Mwenzangu amekaa kizembe kizembe tu huko, amekaa tu kama bumunda bumunda. Nikaona sasa nikusanue nikupange niende nikakuchomeke pale. Suna nielewa ndugu yangu?
Umesema mmiliki anaitwa Boss Roman? Hilo jina sio geni kwangu. Kama nishawahi kumsikia fulani hivi huyo Boss Roman. Yaani ni kama nishawahi kumsikia.
Ushawahi kumsikia wapi? Yaani kivipi? Kwa sababu sijawahi kukupeleka, hujawahi kufanya kazi kwa huyo mtu, na sidhani kama ushawahi kumuona, kwa sababu mimi ndo huwa nakutafutiaga kazi, unaenda unaburunda, nahangaika, unaenda unafambalatua huko, unagombana na mabosi na nini. Kazi kuna muda wenyewe hupati kazi, inakuwa mimi kukutafutia kazi na wewe kazi yako kuvurunda kazi. Kwa hiyo sidhani kama ushawahi kumuona huyu, labda lakini
Sasa shida yako we ni mbishi, unavyojikutaga mjuaji mwana kulijua wewe na miwani yako hii, kumbe huna lolote tu, ni mbovu wa macho. Sasa kusema labda wenye wavaa miwani wenye akili, lakini wewe ni unaumwa macho tu wewe. Mimi hilo jina nimekwambia sio geni masikioni mwangu.
Gubu